Watu walipika chapati. Umeambiwa chapati isivunjike kama biskuti. Chapati fulani valizipika, naambiwa taarifa ninayopewa, tano zilikuwa za kawaida, alafu za nyingine tano alipika zile chapati za Kihindi za viazi. Patra fulani hivi, hatari. Watu ni mafundi kweli kweli. Yaani watu wakikaa jikoni basi kwa kweli ni mafundi kweli kweli. So nimekwambia kuanzia mwanzo kwamba Joel tayari yuko hapa. Karibu sana, karibu sana Joel, mambo vipi?
Safi safi kabisa, niko poa kabisa, Mungu ni mwema kabisa.
Uko vizuri kabisa, mambo yanaenda. Unakula kwa mama lishe? Mama ntilie sometimes ukipata muda au miongoni mwa vigezo vyako ambavyo vilikufanya ukamuoa mke wako ni kwa sababu ni mpishi mzuri?
Inatokea, inatokea. Of course kabisa kabisa, she's a good cook, yuko sawa, yeah, kabisa,
Oh yeah. Oh yeah. Kwenye 1 mpaka 10 unampa ngapi?
10 kabisa.
Oh yeah. Chakula gani unapenda sana?
Wali of course, wali mzuri, marage, nyama, nini, kawaida kabisa, African kabisa, au ugali dagaa, uko na bamia nini, ndio vitu vyangu hivyo.
Lakini maisha marage nazi? Okay. Mhm. Maisha yako before ndoa ama huko nyuma hivi. Kwa mama lishe, wewe unaweza ukasema nini kuhusiana na mama lishe?
Nimekula. Na malishe ni watu ambao wametusaidia sana, hasa kipindi hicho cha kubachela na nini.
Mhm.
Unatoka unakotoka unapitia tu chapu unapata msosi, lakini pia shule, mimi nimesoma shule za mjini hapa sekondari. Kwa mwanzoni nilisoma shule za mjini hapa, kwa hiyo sometime unapita mamalishe unapata msosi unaendelea na shughuli nyingine. Unatoka shule na tuition unapita kwanza kwa mamalishe, afu ndo unaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo nimekula vya kutosha tu.
Mtaa gani huo?
Nimesoma Dar es Salaam sekondari, Kidongo Chekundu pale kipindi hicho sekondari, lakini pia hata shule ya msingi nimemaliza shule ya msingi Boma na Mkoani pale nyuma ya ofisi ya mkuu wa mkoa.
Okay. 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 Haya jamani, Joel yuko humu ndani. Yes, na jambo lake jipya, lakini stories za hapa na pale pia zinahusika.
Yeah.
So amefika humu ndani leo na tutapiga naye story. So Heaven Culture, nimepita katika page yako ya Instagram nikaona pale kwenye bio Heaven Culture. Nataka nijue mnashughulika na nini? Ni jambo la watu wengi ama ni la Joel tu peke yake mwenyewe kaamua sisi basi hatuna shida?
No, ni jambo la watu wengi.
Okay.
Heaven Culture ni maono makubwa, tayari yameanza, lakini yana safari ndefu pia ya watu kuitambua na kitu gani inafanya.
Oh yeah.
Lakini lengo kubwa ni legacy na kuweza kuinua wengine. Yaani kwa maana ya kwamba ninapojaribu kufikiria sasa nitaacha legacy gani pindi ambapo nitakuwa tena siwezi kufanya muziki ama siwezi tena kuimba kwa sababu moja au nyingine, lakini zaidi pia ni kuwanyanyua vijana wengine ambao wanataka kufanya na hawajui waanzie wapi.
Yeah.
So Heaven Culture iko bado ni maono yake bado hayajatimilika, lakini soon enough watu watafahamu lengo lake ni kwa ajili ya kuchukua talents za watu ambao wanaweza na wanaweza wakasaidiwa wakafanya vizuri wakapitia njia fulani ili kuweza kufanikiwa katika music.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Heaven Culture niite ni kama label, niite ni music label, ni studio label, lakini lengo lake kubwa linakuja kuequip watu ambao watawezeshwa kufanya vizuri zaidi kupitia Heaven Culture.
Oh yeah. Wasanii wa kuimba ama wa aina yako muziki unaofanya?
Kuimba, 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 yani
Kama kawaida pia mimi nina nyimbo yangu ambayo ni kwa ajili ya mpenzi wangu. Ninaruhusiwa Heaven Culture.
Niko na bosi wangu of course hapa.
Oh, bosi yuko hapa.
Heaven Culture.
Ah, okay. Boss. How are you, boss?
Yeye ndo boss wa Heaven Culture, kwa hiyo yeye ndo anaweza kuji
Ah, okay. Tajiri. Mambo vipi bwana?
Poa, iko poa kabisa.
Uko vizuri? Niambie, nina chungo langu liko huko, yani sijalitoa bado. Mpenzi kanifanya vibaya. Anaruhusiwa Heaven Culture?
Unajua sijui kwa nini Joel ameamua kuniletea mimi wakati angeweza kulijibu. Mjanja huyu bwana. Yeah. Kama alivyosema Brother Joel hapa, Heaven Culture ni maono na ni maono ambayo yanahusisha moja kwa moja na kuacha legacy. Unajua hatujabezi sana tuseme kwamba tuna umesema mpenzi wako unapokuwa naimba ya mapenzi.
Nina nyimbo yangu mimi nimetendwa ex, nataka nimseme ex.
Unataka kumsema ex.
Kwamba nina nyimbo yangu huko hivyo.
Kwa kweli, okay.
Yes.
Hili swali bana lilio vigumu, lakini kwa urahisi tu ni kwamba tunatamani kuacha legacy ya Joel.
Yeah.
Tunapenda kila anachokifanya na sisi tupo kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na upande ambao tumejiweka zaidi ni kwenye gospel.
Ndio.
Unaona, gospel ni habari njema.
Sawa sawa. Mhm.
Sasa umesema mambo ya mpenzi kumsema, hizo sidhani kama ni habari njema, kwa sababu sisi tunaamini kwamba gospel ni habari njema.
Mhm.
So sisi tunadili sana, tumejikita huko. Nafahamu wako wengine wanafanya hivyo vitu vya namna, waamini wako wanafanya katika hizo wao wangeenda huko, lakini huku sisi tumejikita kwenye habari njema ambazo ni za gospel.
Ah, boss Kama na jina lako na?
Yes. Mimi naitwa Alan.
Ili tukikupost baadaye jamani, jamani, Heaven, jamani, tafadhali sana Heaven Culture ni kwa ajili ya maono mazuri. Kwa hiyo kama una ex wako unataka kumsema baki huko, si hatuna shida nayo. So Joel, tuendelee.
Na.
Miongoni mwa ngoma zako ambazo kwangu ni favorite ni Mifupani. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini nikisikia hata kama nina nafasi fulani ama nina muda fulani niko down, nikisikia hivi kuna kitu ambacho nakisikia ndani yangu.
Wow. Hey. Wow.
Nataka uniambie story behind kuhusiana na Mifupani.
Story behind ina maeneo makubwa mawili kama sio matatu.
Yes.
Kuna wakati ambao mke wangu alipitia changamoto ya kuumwa, na hicho kipindi nilikuwa nimefikia hatua sasa ninataka mimi nilichukua nafasi yake, ni kama nikaingia ndani yake ili kuweza kusema maneno ambayo yeye pengine angetamani kusema, lakini hawezi kusema kwa wakati huo because she's sick, but mimi niseme kwa niaba yake.
Yeah. Hakika.
So tulipokuwa studio, my producer anaitwa Ima Gripa. So he's the one who had an idea. Yeye ndo alikuwa na idea hiyo chorus, though haikuwa exactly kama ilivyo, lakini that was the idea. Aliponisikizisha tu nikamwambia, "Wait a minute, hiyo idea hiyo kuna kitu ndani yangu nakitafuta kinaendana na that idea." So I took that, nikaitengeneza na fani kuimodify, and then yeye ndo akatengeneza sasa mziki. Alivyomaliza kutengeneza mziki, nikaimba pale verse ya kwanza. Baada ya hapo nikaingia nikafanya verse ya pili as a freestyle kabisa, na wimbo ukakamilika.
Okay. Verse ya pili haukuandika hata kidogo.
Freestyle kabisa. Most of my songs I don't write.
Oh yeah.
Most of my songs ni labda verse ya kwanza labda, lakini situmii peni na karatasi, yani never. So naweza nika labda chorus na nini, lakini verse ya pili huwa navaa headphone, one take.
Oh yeah.
Yeah.
Safi, safi, safi. Hiyo nimependa sana. Una marafiki wanamuziki, wana hip hop?
Hip hop.
Hip hop wanamuziki.
Yani okay, sijajua sasa kwa hip hop, okay, nafahamiana nao, lakini siwezi nikasema labda ni marafiki, lakini as brothers nafahamiana nao ambao nimewahi kukutana nao physically, nakutana nao.
Okay.
Mfano Jinako, he is a good brother of mine, kwa maana ya nimekutana naye kwenye matukio kadhaa na tumebond vizuri. He is a brother ambaye ananielezea jinsi gani anavyokubali talent yangu na mimi namu appreciate kwa anachokifanya. Kwa hiyo naweza huyo nina ujasiri wa kusema huyu is my brother kwa maana ya hip hop artist.
Okay. Kwenye matamasha yao mbona hautokei? Ama tuone ama tutegemee siku Joel naye atatokea katika matamasha yao. Mikono juu, mikono, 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 mikono juu.
Da, sasa hapo itategemea na tamasha linahusu nini.
Okay.
Lakini oh, nilisahau kuna watu pia wanafanya hip hop ambao ni gospel. Unajua pia gospel kuna hip hop.
Sawa sawa.
Hiyo pia watu wasisahau, hip hop sio secular tu. Hata gospel ni kuna hip hop pia. Mfano gospel tuna kundi la Born Kings wanafanya hip hop. Tuna brother anaitwa France Jamrak anafanya hip hop wa gospel.
Ndio. Ndio.
Kuna Elandre, of course Elandre pia ndani ya Born Kings. So we have brothers ambao wanafanya pia hip hop. Those are my guys na nimefanya nao event zao na wamenishirikisha.
Ndio.
Na kuna ambao nimeimba kabisa nyimbo zao. So huku kwa maana ya hip hop secular itategemea inahusiana na nini, lakini kwa mfano tuliwahi kukutana kwenye baadhi ya nyimbo zinazohusiana na mambo ya jamii, of course kwa tumeimba. So kwa hizi nyingine it will depend na kile kinachofanyika, maudhui yake kama yataendana na kile kitu ambacho mimi nakifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Joel yuko hapa, ni Neema kutokea nyumbani, upo hapo Dodoma hapo 99.6. Unatusikiliza vizuri kabisa na unaisikiliza Planet Bongo. Jamani, maji ya kwenu hayo kama maji ni ya kwenu, karibuni sana, karibuni sana. Nyie ni wageni wangu, kwa hiyo wageni siku zote ni wafalme bwana. So Joel, mambo ni mengi. Umekuwa ukiweka machapisho mbalimbali kupitia akaunti yako ya Instagram na mimi nimekuwa nikifuatilia yakiufahamu zaidi na kuweza kuelewesha watu kutokana na mambo mbalimbali, huenda kaa tunaelewa ama kuongeza uelewa wetu.
Okay.
Vitu ni vingi sana ambavyo vinatokea. Nataka uniambie kwenye ministry ile ambayo unafanya kazi NTM, kuna kitu ambacho nataka nifahamu. Ni mambo gani ambayo umesema kwamba haya hatuwezi kuyafanya kwa sababu kidogo itakuwa inatia ulakini katika imani ama imani za watu wengine katika kuhusiana na Mungu, kwa sababu mambo ni mengi yanayotokea na kuna muda mpaka vile naogopa kwenda kanisani jamani. Nikienda huko vile nitakuwa naonekana mimi mambo yangu ninayoyafanya na vitu vingine kama hivyo. Karibu nielezee kidogo.
Yeah, of course, kwanza NTM is my church, ndio home church ambayo mimi nasali pale na yeah, I have my pastors ambao wako pale.
Yeah.
Kwa mimi pale sio mchungaji, lakini mimi ni muumini tu, lakini that's my church.
Sawa sawa.
Na kanisa letu we are very welcoming. We are very welcoming. We're not, yani hatuko kwa ajili ya kumjudge mtu, lakini tuko kwa ajili ya kumuonyesha mtu upendo wa Mungu na yeye aweze kufuata.
Hakika.
Na upendo wa Mungu ndio umbidishe mtu kubadilika. Kwa hiyo mimi niwakaribishe tu na niwaambie kazi kubwa pia zaidi, the right gospel is to preach about the love of God, ili watu waone ni kwa kiasi gani Mungu anawapenda na anawahitaji namna walivyo. Alafu kazi ya kuwabadilisha ni ya kwake Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi ndani ya kanisa tutakemeana, tutaonyana, lakini nje show them love so you bring them in, ili wakija ndani ule upendo wafanye. Kwa hiyo Mtu yote ambaye anapata wasiwasi kama unasema usije unataka kuja kanisani, for example, si kanisani kwetu, warmly welcome. Tuna ibada Jumatano, tuna ibada Jumapili from kuanzia saa 3 asubuhi. We don't judge, just come as you are. Slowly kuna vitu Mungu atavibadilisha mwenyewe ndani ya maisha yako na vitakuwa vile ambavyo inatakiwa kuwa.
Oh yeah.
Yeah.
Kingine ambacho pia sijajua nitawekaje ili unielewe, lakini kitu ambacho sisi tunahisi tukimwona kama Joel hivi na nyimbo zake za kusifu na kuabudu na kuelezea ukuu wa Mungu.
Ndio.
So tunaamini kwamba hatuwezi kumuona Joel akiwa katika mambo fulani ambayo tunayawaza kichwani. Hatuwezi kumuhisi Joel kwamba ana tattoo. Una tattoo?
No, sir.
Yes, Joel ana tattoo. Hatuwezi kumuona Joel katika shutuma yoyote kwamba sisi tunaamini kwamba vile ambavyo yani perfect 100%.
He has to be perfect. Swali zuri, swali zuri.
Nataka niambie hapo. Like ni sisi tuna exaggerate mambo tunayafanya makubwa ama kuna namna ambavyo mnafaa kuwa.
I like it. Okay, niwe mkweli.
Yes.
Straightforward kwanza, mtumishi yote wa Mungu ama mtu yote ambaye anamtumikia Mungu, mtu anaimba nyimbo za Injili, ni mhubiri, tunaitiwa pia maisha yetu kuwa ushuhuda. We cannot avoid that. Kwa sababu watu wataanza kukusoma.
Sawa sawa.
Biblia inatuita sisi ni barua, tunasomwa na watu. It means utaanza kuhubiri kuanzia kwenye matendo yako. Yani people will start to, kabla hujafungua kinywa watu watataka wanavyokuangalia waone matendo yako, je, yana reflect unachokisema. Kwa hiyo huu ni wito ambao tunapewa kabisa kama watumishi. Na huu sasa sio wito wa watumishi wa Mungu tu, ni wito wa watu wote.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaelewa? Kuna mahali watu wanajisahau, wanadhani hii ni kwa ajili ya watu fulani.
Ndio, ndio.
Watu wote tumeitiwa wito. As long as you believe in God, as long as you are a saved person, you have to, lazima ureflect kile unachokisema ni kwa watu wote. Lakini sasa hiyo haiondoi kwamba hawa watu ambao ni watumishi wa Mungu sio, they are not special from others. Yani mimi hapa nilipokaa na wewe haimaanishi mimi ni special sana kuliko wewe, or I am so qualified to God kuliko wewe, ndio maana mimi ni mtumishi wa Mungu na wewe. It's not like that. Mimi Mungu amenipa neema tu ya kuniweka kwenye nafasi fulani ili kuongoza njia wengine wafuate, na kuongoza njia wote tunakwenda kwa huyo Mungu. Yani mimi njia yangu ni kukuongoza wewe kwamba this is the right way, na mimi naifuata na wewe tuifuate. So I am not God himself, wala mimi I am not an angel. Mimi pia ni mwanadamu kama wewe. Kwa so as a human being ninaweza nikakosea wakati mwingine, ninaweza nikajikwaa kwenye mahali fulani, kwa sababu mimi bado nabaki ni mwanadamu kama wewe, ila tu Mungu amenipa neema. Ndio maana wimbo unaitwa Neema, kwa sababu ni Mungu amenipa tu neema kwamba wewe nitakutumia kwa ajili ya kuzungumza hiki kwa ajili ya watu.
Yeah.
You will point people to me and you also coming to me. Kwa hiyo watu wanakosea sana wanapo exaggerate kusema kutaka hawa watu that they should not make me. They have to give these people room kwamba ni wanadamu. Yani hiyo room wasiifunge. Kwa sababu wewe ukianza kuniona kama mimi ni malaika au mimi ni Mungu au mimi nimeshafika mbinguni, sio sahihi, unaelewa? Ndio maana wakati mwingine ukisikia jambo lolote la mtumishi wa Mungu, don't usikimbilie kujaji, kwa sababu wewe unayejaji na wewe una ya kwako. Utofauti ni kwamba yule kwa sababu ya nafasi alionayo kwenye jamii anaonekana zaidi kuliko wewe. Unaelewa? Wewe pia hayo ulionayo na wewe yakifunuka yakiwa wazi utakuwa salama. Unaona? Huyu ni kwa sababu ya nafasi. Ndio maana kiongozi leo wa nchi ama mtu yoyote ukimkuta akutwa barabarani anakula chungwa, kila mtu anasema anakulaje chungwa barabarani? Lakini chungwa hilo hilo kuna watu wanakula pale barabarani and nobody cares.
Ni kweli, yeah.
Ni watu hao hao wawili, yani tukio lile lile.
Labda tuseme kwa sababu dhamana, mmepewa dhamana na watu wanawaamini.
That's it. Hapo ehe. Kwa hiyo sasa watu wasituamini sisi, wamwamini Mungu. Usiniamini mimi, mimi ni mwanadamu kama wewe. Kama ukiweka imani yako kwangu nitakuangusha muda wowote. Muda wowote. I'm telling you, don't trust, kwa sababu mimi mwenyewe sijiamini na muamini Mungu.
Hakika.
Mimi mwenyewe namuamini Kristo ndani yangu, si mwenyewe sija. Kwa sababu wewe huwezi ukatoka unakotoka uniamini mimi. Mimi huwezi. Mimi namwamini Mungu, ninakuonyesha wewe kwamba ukimwamini Mungu ni sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo hata hawa viongozi wa dini sijui nani, nobody is perfect. Kazi yao ni moja tu, ni kukudirect kwamba this is the right way. So usiweke imani yao kwa hao watu, weka imani yako kwa Mungu. Kwa sababu ukiweka imani kwa huyo mtu, siku ukagundua huyu mtu amekwama kwenye jambo fulani, ameanguka, kitachotokea na wewe utapotea. Lakini haimaanishi Mungu hayuko kweli, haimaanishi Mungu hawezi kufanya kweli. Mungu yupo, Mungu anafanya na watu wake kweli wapo. Kwa hiyo Mungu hajatuchagua ama hajachagua watu wake kwa sababu they are perfect. Watu wajue hicho. Yaani Mungu hakuwateua hao watu wanaitwa watumishi wa Mungu kwa sababu ni wakamilifu. Aliwateua alafu yeye ndio anayewakamilisha mwenyewe taratibu. So don't put your trust in people, in these men of God.
Hakika.
Put your trust in God. These men of God will fail you anytime. Yeah.
Jamani, taratibu. Hawa pia ni wanadamu wenyewe, hawa pia ni waja na mambo yanatokea. Kwa hiyo yes, so ni Neema ndio project mpya kutoka kwako. Huyu brother ni Mtanzania?
Yeah. Kabisa.
Haya.
Yaani kabisa. Ni Mtanzania kabisa, tena Mnyakyusa kama mimi kabisa.
Ah.
Ni brother ambaye anafanya vizuri. Of course, Boaz Danken watu wengi wanaweza kawa hawajawahi kumuona kwenye style hii kwa sababu yeye anafanya zaidi live.
Sawa sawa. Okay.
Anafanya ma event ya worship, kuimba na kusifu na kuabudu, anaalika watu wanakuja, anafanya live recording and then zile ibada anaziweka YouTube.
Ndio ndio.
Kwa hiyo ni mtu anafanya vizuri, hata YouTube channel yake ni kubwa, anafahamika, anakwenda anazunguka nchi mbalimbali, amekwenda mpaka Marekani, tulikuwa naye Marekani wakati fulani, tulikuwa naye Nairobi, hata juzi anazunguka sana na Mungu anamtumia sana.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo this is the very first time amefanya this studio work, ile kuja studio kurekodi na kushoot.
Recorded yani. Yeah.
Ndio maana kuna watu wanasema huyu jamani ni Mtanzania, kwani jamani wapi?
Mhm.
But ni Mtanzania na jina lake hivyo ulivyokaa Boaz Danken, mtu anadhani jamaa labda ni, lakini yani ni Mwaisa kabisa.
Uko hivi. So hii imetokea vipi? Ni kutokana na chemistry ambayo mko nayo ama mlikuwa mna wazo la kutengeneza hii Neema?
Yeye hakuwa na wazo kabisa. Yani yeye hata nilivyompigia simu, nilipata shida, aliniambia mdogo wangu mimi nitaweza kwa sababu hajawahi kufanya studio work. So mimi nikamtia moyo kwa sababu kimsingi hii mimi niko ni utangulizi, ni Neema, ni utangulizi wa album.
Sawa sawa. Okay.
Na good news exclusive kabisa ni kwamba album ishakamilika, na sio tu imekamilika, imesha uploadiwa.
Oh. Safi. Eh.
Yaani ni kubonyeza tu kidude cha public watu waisikie. Yaani kwa mfano hapa sasa hivi Alan akashika simu bahati mbaya akabonyeza kidude cha public, album tayari iko hewani. So imewekwa ile iko private kwenye digital platform zote.
Okay.
Tunachokisubiri, kuna mipango tunaweka sawa ili tuachie. Kwa hiyo ni Neema ni wimbo ambao umetanguliza, tulitanguliza nyimbo mbili. Kwanza unaitwa Umenikubali ambao bado hatujatoa video, tunatoa video yake very soon, lakini tukatoa na audio ni Neema, afu sasa tumetoa video yake.
Mhm. Okay.
Hizi ni utangulizi wa album inakwenda kwa jina la Good to Go. So Good to Go hiyo ndio album inayokuja, so huu ni utangulizi.
Good to go.
So katika choices za watu katika hii album nimefanya collabs tofauti tofauti kwa sababu sijawahi kufanya collab kwa muda mrefu, mbali na collab inayofanya Chris Shalom.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaamua hii album nifanye collaborations. So moja wapo collaboration ni Boaz Danken ambao kwenye wimbo kama unavyoona amekaa na imekuwa vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Jamani, ni neema kumpata Joel leo, ni neema kweli kweli kuwepo hapa kwenye Planet Bongo. Sisi ni wakina nani? Tusisikilize kwa mara ya kwanza na kwake Joel Lwaga pamoja na Boaz Danken. Nilikwambia kuanzia mwanzo kwamba Alhamisi ya leo Planet Bongo ni ya upako. Tukiondoka hapa tumejaa na Roho Mtakatifu, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kuna mtu basi kaniambia vipi, muulize Joel, hivi ni kwa nini wasanii wa Injili wanakuwa wanapata mashavu ya kwenda huko nchi za nje, tofauti na wasanii wa kuimba au wasanii wa aina nyingine ya muziki?
Kweli?
Iko hivyo.
Oh, basi ni habari njema. Kumbe tumeanza kuonekana tunaenda nje. That's a good news. No, kiukweli Bongo Flava na secular wanaenda sana, lakini labda inatokana na kwa sababu ni wachache wanaoenda.
Mhm.
Mimi namuelewa point yake. Yaani ni kwamba wanaonekana wanaenda nchi za nje hizo ni wachache.
Mhm. Okay.
Yes. Lakini nafikiri secular wameanza kwenda kwa muda mrefu tu sana. Na sisi hivi Mungu ametukumbuka kwa kweli, tunapata milango imefunguka. Lakini niseme hii inatokana na vitu vifuatavyo. Mfumo wao wa secular wa namna ya kupata wanaita shows ni tofauti na wetu, unajua.
Mhm.
Wao kuna utaratibu nyingine, siku kuna promoter, siku kuna nani, kuna vitu, kuna process ni nyingi.
Yeah.
Sasa sisi hatuna process nyingi. Sisi church fulani tu hapo maeneo hayo, wanasema tunamtaka mtumishi, wananyanyua simu tu, mtumishi hivi na hivi, uko sawa, uko sawa, una visa na visa, watu wanakata ticket, watu mnakubaliana pale, bwana tutakubariki hivi, just come, unaona. Kwa hiyo sisi hatuna process nyingi tofauti na secular.
Mhm.
Secular wanakuwa na vitu vingi kidogo, but also ni kwa sababu ya inategemea. Unajua pia mara nyingi tunapoenda huko, mara nyingi tunafanyaga kwa watu diaspora. Sasa unajua sisi tuna advantage ya makanisa, tuna yani mbali na watu binafsi. Unajua secular lazima kuwe na mtu binafsi, kuwe na promoter.
Mm.
Sasa sisi as long as kuna kanisa that place you can go. Kwa hiyo ndio maana tunakwenda kirahisi. Mimi leo Kenya nikienda, I have plenty of churches ambao naweza nikaenda kuhudumu, lakini kwa secular lazima uandaliwe event, lazima sijui iweje, ambao kidogo inakuwa complicated.
Oh yeah.
So sisi tuna hizo vitu sana kwa sababu ya church thing.
Oh yeah.
Yeah.
Ni Neema inapatikana vipi? All digital platforms?
Kabisa, zote kabisa, digital platform zote, lakini video ndo ngast kabisa, ndo kwanza ina siku 3 hapo YouTube.
Mhm.
Ingia tu pale, andika ni Neema Joel Lwaga, itatokea pale video.
Mhm.
Tafadhali share na watu wengi zaidi unavyoweza kushare link, lakini kwenye biography yangu pia Joel Lwaga, ukikliki tu pale utakutana na link ya Ni Neema. Everywhere utaweza kuingia kwenye platform yote utaupata wimbo Ni Neema.
Oh yeah.
Yeah.
Joel, asante sana kwa muda wako jamani.
Thank you so much.
Maswali ya mtandaoni. Mimi napitia page yako.
Uliza.
Hivi kwa nini huvagi pete sometimes?
Sia.
Ah, leo umevaa. Leo mimi wala si, yani mimi leo wala si jana.
Jana juzi nimewaelewa. Iko hivi, hapo katikati nilipata, you see my body nimechange.
Yes.
Kwa mtu anayenifahamu, nilikuwa
Okay. Umepungua kidogo. Au kibonge na ngazi.
yani nimepitia miili tofauti tofauti ndani ya miaka 3.
Okay. Okay.
Huwezi kuelezea.
Okay. Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo wakati wa harusi yangu mwaka 2020 nilikuwa mnene sana.
Mhm.
So no, nilikuwa sio bado, yani nilikuwa mnene lakini sio sana. Baada ya sasa mama kuanza kupika vitu vizuri ndani, nikanenepa sana.
Ndio, masotojo.
So pete ikawa initoshi.
Okay.
So nikawa sasa niko kwenye process ya kutafuta pete nyingine, na sikutaka iwe tu boom boom, kwa sababu nilijua nitasafiri, nitakwenda nje ya nchi, nitanunua pete nzuri ambayo ni durable. So nilikaa kipindi fulani bila pete of course, na baada hapo niliposafiri nikanunua. Imetokea tena sasa nikapungua sasa, nikaanza mazoezi na diet, nikapungua sana.
Ndio.
Nikawa sasa ile pete tena hainitoshi. Kwa hiyo right now kama watu wanavyoona for so long now niko na pete yangu hapa, nimevaa vizuri. Iko hapa jamani, nimeoa jamani.
Sasa jamani, anajua amemtoa mke wake mwenzangu.
Ah, nimwache alafu iweje?
Sasa jamani, kweli jamani.
Jamani, sio tu nimeoa, yani nina mtoto tayari.
Oya.
Yani kuna watu walikuwa, jamani nina mtoto. I have a very very handsome son. Anaitwa Ethan. Kwa hiyo tuko vizuri jamani. Familia iko nyumbani hapa wenyewe wananisikiliza, nikitoka hapa nene nyumbani nile vizuri.
Oya.
Tuko sawa.
Maneno ya mtandaoni jamani, tafadhali sana.
Tuko sawa.
Bwana msimtafute Joel. So Joel, asante sana kwa muda wako.
Yeah. Thank you so much.
Hakika imekuwa baraka kuwa na wewe kwenye Planet Bongo.
Asante sana. Amen. Amen.